Moja ya wajibu wa kiongozi ni kuhakikisha ya kwamba kile kikundi kina mpangilio bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kina muundo bora wa kiutendaji. Na tunapozungumza mpangilio na muundo, tunazungumza mambo sita yafuatayo. Jambo la kwanza, majukumu ya kila mtu au mtendakazi kujulikana. Majukumu ya kila mtu au mwana kikundi kujulikana. Majukumu ya kila mtu au mwana kikundi kujulikana. Mipango ya dira ya maendeleo inataka jukumu la kila mtu kwenye kile kikundi lijulikane, na kila mwanakikundi ajijue. Katika timu hii ya ushindi mimi nacheza namba ngapi? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nacheza namba ngapi? Usikae na watu kwenye kundi ambao hawajitambui, hawajijui anacheza namba ngapi. Ukiwa na watu kwenye kikundi hawajui wanacheza namba ngapi katika lile kundi, katika ule mradi wa pamoja wa dira ya maendeleo, jamani, amina, lazima mna underperform, mtafanya chini ya kiwango, kwa sababu watakuwepo watu ambao ni idle. Jamani, Bwana asifiwe. Wapo tu, hawana mbele wala hawana nyuma. Kwa hiyo jua hilo, watu wapangwe kulingana na vipawa vyao, karama zao, uwezo wao. Maana moja jukumu la kiongozi ni kuwajua watu. Haleluya. Ili mguu apangwe kwenye mguu, mkono apangwe kwenye mkono, kichwa kipangwe kwenye kichwa, sikio lipangwe kwenye sikio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mipaka ya mamlaka na utendaji wao ijulikane. Mipaka ya mamlaka na utendaji wao wa wale watu, kwamba mwenyekiti anakwenda mpaka wapi, makamu anakwenda mpaka wapi, katibu anakwenda mpaka wapi, mweka hazina anakwenda mpaka wapi, sijui kiongozi wa kitengo anakwenda mpaka wapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namba 10 anacheza mpaka wapi kama ni soka? Jamani, Bwana asifiwe. Kama hajui atakwenda nyuma, atarudi nyuma, saa ya kufunga goli amepasiwa mpira hayupo, mnaishia kufungwa kila mechi. Jamani, si mnanielewa? Anakwenda mpaka wapi? Na mahali ambapo katika kanuni hii ya organizing, mahali ambapo hakuna mipaka inayoeleweka, kuna fujo na vurugu. Jamani, amina. Sasa kuna tatizo pia la viongozi wao kuwa kila kitu. Ye mwenyewe ndio mwenyekiti, ye mwenyewe ndio makamu mwenyekiti, ye mwenyewe ndio katibu, ye mwenyewe ndio mweka hazina, ye mwenyewe ndio kila kitu. Hapana, usihodhi nafasi za watu. Unaifanya kikundi kiwe na ulemavu. Jamani, Bwana asifiwe. Hapana. Waachie watu, kila mmoja acheze kwenye namba yake. Hebu mwambie mwenzako usiwe kila kitu. Mwambie mwenzako usiwe kila kitu. Unaona, mwaka jana nilifundisha mimi kuhusu uamsho. Mwaka huu amekuja katibu mkuu. Jamani, amina.
Mkija miaka miwili mingine atakuja mweka hazina. Jamani, si ndio? Mwaka jana mimi nilifundisha WWK. Mwaka huu anakuja mweka hazina WWK. Usiwe kila kitu na hodhi kila kitu. Waachie wenzako, wape nafasi wenzako. Haleluya. Moja kati ya kitu nafurahia sana kwenye hawa waimbaji wetu wa nyimbo za binafsi siku hizi, wa hicho kitu anaitwa collab sijui. Nimemfurahia sana Boaz, naona anafanya collab na wengine. Nimemfurahia sana Mwantondo, naona anafanya collab na mwingine. Na naona Epafrodito na wewe utakuwa hivyo hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua zile collab zinawainua pengine wale wanaochipukia. Jamani, amina. Mimi sina wivu. Mungu alininyima wivu jamani. Kati ya kitu ambacho Mungu amenibarikia mimi, yani mimi sina wivu. Makamu wangu akifanya vizuri ndio nafurahi kweli. Mchungaji wangu msaidizi akihubiri mpaka washirika wote wakasimama na kushangilia, yani ndio nabarikiwa kweli. Jamani, haleluya. Mungu alininyima wivu. Hebu mtikise mwenzako, mwambie acha wivu wa mafanikio ya wenzako. Hebu mtikise sawa sawa, mwambie inua wenzako. Ukiona mimi nimemkataa mtu, ujua na matatizo makubwa. Kwa sababu ukishindwa kuishi na Mtokambali, si utaishi na nani? Haleluya. Jamani, haleluya. Hizi nafasi tumewekwa na Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuniondoa mimi kama Mungu hajataka. Hamna. Ndio maana sijali mimi chochote. Sina hofu ya yoyote. Haleluya. Sina wasiwasi na yoyote. Sina. Kama niliwekwa nitaondolewa. Lakini kama Mungu atakavyo. Na katika majira ya Mungu atakayo. Hebu mwambie mwenyekiti, acha wasiwasi, fungulie mwenzako nafasi. Maana tatizo hili wanalo sana wenye viti. Jamani, amina. Mipaka ya mamlaka. Lakini jambo la tatu, itifaki. Itifaki. Jambo la tatu, itifaki. Katika mpangilio bora, lazima ili utekeleze dira kama hii, lazima pawepo na itifaki. Katika taasisi yoyote ile, lazima nafasi ya mtu itambuliwe, ijulikane na iheshimiwe. Anayestahili heshima apewe nini jamani? Heshima. Anaweza kuwa hajasoma kuliko wewe, lakini lazima itambuliwe na iheshimiwe. Inaweza kuwa hana wokovu wa muda mrefu kama wewe, lakini lazima nafasi yake iheshimiwe na itambuliwe. Inawezekana sio mrefu kama wewe, sio tipwa tipwa kama wewe, lakini lazima itambuliwe na iheshimiwe. Inawezekana yeye ni mwanamke na ninyi wengi ni wanaume. Jamani, Bwana asifiwe. Mwanamke ana thamani sawa na mwanaume, ila tu majukumu yao ndio tofauti. Jamani, Bwana asifiwe. Na mamlaka yao ni tofauti, lakini kila mmoja ana thamani sawa na mwenzake. Ndio maana Adamu alisema, nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa yangu. Jamani, amina. Na Mungu alisema wa kufanana, sio wa chini yake au wa juu yake.
Nao vijana hawa bwana, wanamchaguaje mwanamke awe mwenyekiti? Eti wanaume wote sisi tuongozwe na mwanamke. Huo ni ushetani kabisa. Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Kwa hiyo itifaki ni kutambua nafasi ya mwingine. Jamani, haleluya. Kuiheshimu, kuithamini na kuipa nafasi. Umeona mimi hapa nimemtambua katibu mkuu. Sikutaka atambulishwe kienyeji. Maana kuna itifaki ya mwali. Anavyotambulishwa nani jamani? Mwali. Na huyu amekuja leo hapa kama mwali. Mwambie vijana, mwambie mwenzako kijana, jifunze itifaki. Bwana asifiwe. Wewe kijana siezi pale makamu mwenyekiti. Unamkaribisha mwenyekiti aje afanye nini? Ahutubie vijana. Tambua yule ni mwenyekiti. Mpe heshima yake, uweze kumtambulisha kama bwana mdogo wako. Sifa za jana, sifa za Bwana zivume. Siezi, sifa za Bwana zivume. Leo Mungu ni mwema. Tunaye mwenyekiti wetu wa tawi. Ndiye mnenaji wetu hapa. Haleluya! Na ule msemo wenu mnasemaje? Uamsho ajenda yetu, nguvu zaidi. Unapiga na ile. Uamsho ajenda yetu, nguvu zaidi. Sasa vijana, naomba tusimame tumlete mwenyekiti wetu. Naona mambo ya itifaki hayo. Jamani, tutambuane sisi kwa sisi. Tuinuane sisi kwa sisi. Tuthaminiane sisi kwa sisi. Jamani, amina. Hasa naomba tusimame vijana wetu, tumkaribishe mwenyekiti wetu. Sisi zamani wazee wa kanisa walikuwa na wimbo maalum wa kumkaribisha mchungaji. Siku hizi zile nyimbo mmeacha, mnapiga makofi. Lakini sisi tulikuwa tunamkaribisha mchungaji na nini? Na wimbo maalum. Kwa mzee kiongozi anasimama, sasa ni wakati wa neno, wapendwa, mchungaji wetu tunayempenda amejiandaa, kwa hiyo nataka tumkaribishe. Mpo tayari jamani kuimba? Halafu we mchungaji unakaa kona kule ya mwisho. Jamani, amina. Alafu mzee kiongozi anazungumza. Nazungumza itifaki. Mzee kiongozi anaanzisha wimbo, watumishi wa Bwana tunawapenda, watumishi wa Bwana tunawasikia. Jamani, amina. Haya sasa, na mchungaji ndio anatoka huko kwa mikogo, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana. Anaingia pale madhabahuni. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unajua hata kama upako ulishuka unapanda. Jamani, amina. Itifaki. Na moja kati ya tatizo kubwa sana la Wapentekoste nini jamani? Itifaki. Kwa hiyo mpango mkakati lazima uwe na mpangilio bora jamani, amina. Na lazima uwe na muundo bora kwenye utendaji wake na usimamizi wake na watendaji wake. Jambo la nne katika mpangilio ni uwajibikaji. Uwajibikaji.
Bwana aliwapa talanta. Mmoja talanta ngapi? 5. Mwingine 2. Mwingine ngapi? 1. Nazungumzia uwajibikaji. Yule wa 5 alizalisha 5 nyingine. Yule wa 2 alizalisha 2 nyingine. Halafu yule asiye mwajibikaji alizalisha nini? 0. Unaona? 0. Kwa sababu uongozi wa kimkakati unadai matokeo. Sema wote, matokeo. Uongozi ni matokeo. Hata katika mkutano huu mimi nimefurahia sana mkurugenzi, strategic leadership ulionayo wa CAs. Walijiwekea malengo kama vijana, wakasema kwa idadi hii ya washirika wa kila jimbo tulionayo, walikwenda kwa mwana kiongozi wa takwimu wa kanisa la TAG, wakajua washirika wa TAG wako wangapi, vijana wako wangapi. Kila jimbo wakajiwekea malengo, Dar es Salaam mlete kiasi hiki kwenye mkutano mkuu, msipungue hapa. Mbeya mje kiasi hiki, msipungue hapa. Jimbo kwa jimbo. Jamani, amina. Na wako viongozi hapa wametimiza. Na wako viongozi hapa wamepita. Jamani, sawa? Ni jimbo gani la Dar es Salaam limepita? Mwakembe, Mwaikela, Utwele, Walinga, Costa 7. Na ulipewa watu wangapi? 180. Umeleta 200, 206. Na wengine wako njiani wanakuja, labda watafika 300. Sasa njoo Mwaikela, isapo leo njoo nikupongeze, njoo nikupe zawadi. Njoo Mwaikela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Jamani, amina. 14, 15, 10 na ngapi na 3. Basi Mwaikela nikumbuke kwenye ufalme wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako uwe kiongozi wa matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Uwe kiongozi wa nini jamani? Hebu mtikise sawa sawa, mwambie hatutaki maneno, tunataka matokeo. Unajua Afrika Mashariki yote, nataka niwaambie dhambi ya Tanzania inapokuja kwenye uongozi na usimamizi na mipango. Dhambi ya nchi yetu ni hii. Katika bara zima la Afrika, katika watu ambao wamepewa vipawa vya kupanga, inawezekana Tanzania inaongoza. Na nataka mfahamu, nchi nyingi za bara la Afrika wanasema sisi hatuna haja ya kupanga chochote. Tukitaka kitu fulani tunaenda kuchukua wapi? Tanzania. Kwa sababu hapa Tanzania kuna mpango wa kila kitu.
Tena kwa utaalamu uliotukuka. Kwa utaalamu uliotukuka. Lakini dhambi kubwa ni kuifanya ile mipango iwe nini? Halisi. Iwe na matokeo. Mabingwa wa kupanga, mafundi wa mipango, lakini masikini wa matokeo. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo ni taifa la mipango zaidi kuliko matokeo zaidi. Na hiyo imekuwa kansa kila eneo la nchi yetu. Sasa sisi vijana ni zama zetu za kubadilisha dhambi hiyo na kuiondoa dhambi hiyo. Jamani, amina. Na mapinduzi haya na mabadiliko haya na mageuzi haya yaanze na ninyi vijana wa Tanzania Assemblies of God. Jamani, amina. Hebu mtikise mwenzako, mwambie ni wakati wa matokeo. Uongozi wa matokeo. Tumechoka na maneno. Hey. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja wa dhehebu fulani aliwahi kusema maneno kuhusu vijana wa Tanzania. Jamani, si mnanielewa? Mimi nikaamua kufanya utafiti wangu. Nilipokuwa Kenya nikauliza, nilipokuwa Uganda nikauliza. Wafanya biashara wakubwa tu na wanaomiliki makampuni makubwa tu. Jamani, Bwana asifiwe. Wakasema yale yale aliyosema yule mchungaji kuhusu vijana wa taifa letu, vijana wa nchi zao. Sasa sisi TAG tunataka matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio uongozi wa kimkakati, uwajibikaji. Umepewa 5, zalisha 10, zalisha 20. Jamani, Bwana asifiwe. Umepewa 2, zalisha 200. Kuna kijana mmoja ni mpwa wangu, ameenda kusoma udaktari Ujerumani, mtoto wa dada yangu, PhD in pharmacy. Yule kijana siku ya defense yake amedefend, wale madaktari wale wote maprofesa wakasema, yani umefaulu, umepitiliza marks zinazotakiwa. Bahati mbaya kwenye vitabu vyetu marks zimeishia hapa, lakini wewe umevuka, hatujui marks ya kukupa. Jamani, amina. Wakamuomba baki Ujerumani, afanye kazi Ujerumani, akasema hapana, Mungu ameniita kuwa baraka kwenye nchi yangu, nitarudi kwenye nchi yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani unalikimbiza gari mpaka unafika mwisho na inadai tena spidi ya mbele kule. Sasa huo ndio utendaji na ndio mapinduzi tunayoyataka ndani ya majimbo yetu, ndani ya sehemu zetu, ndani ya makanisa ya mahali pamoja na ndani ya taifa. Jamani, haleluya. Uwajibikaji. Jambo la sita, jambo la tano. Tunapozungumza mpangilio, jamani, Bwana Yesu asifiwe, na muundo, Jambo la tano ni katiba. Kusimamia na kutenda sawa na katiba. Mpango wowote ulionao hauwi juu ya katiba, kwa sababu kila taasisi ina katiba.
Na katiba ni mwongozo wa taasisi, jinsi watu walivyoamua kujisimamia, kujitawala na kujiongoza katika kuyafikia malengo na shabaha ya kuwepo kwao. Ndio katiba. Jamani, amina. Hebu naomba katiba ya TAG iko kwenye mfuko wangu kama hamna. Kwa hiyo wengine hamjawahi kuiona katiba ya TAG. Hii ndio katiba ya Tanzania Assemblies of God. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa. Na nafikiri zinauzwa pale nje na idara ya wanafunzi na maandiko. Nunua uwe nayo. Kila mshirika anaruhusiwa wa TAG kuwa na katiba ya TAG. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpango wowote ule hauwezi kukiuka katiba wala kuisaga katiba, ila inatekeleza yaliyomo kwenye nini jamani? Kwenye katiba. Kwa hiyo huu ndio mwongozo mama wa uongozi wa CAs. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu tuna mwongozo wa idara wa CAs. Na mpango mkakati wowote ule haupingi yaliyopo kwenye mwongozo, ila yanawezesha yale yaliyopo kwenye mwongozo kutekelezwa kwa mapana yote na marefu yote na kina chote cha Mwenyezi Mungu. Jamani, haleluya. Mwongozo wa idara. Na miongozo hii iko pale nje, inauzwa. Kila tawi la makanisa ya mahali pamoja linatakiwa liongozwe sawa na mwongozo wa idara, na mipango itekelezwe sawa na mwongozo wa idara. Jamani, haleluya. Kwa hiyo unafuata mwongozo. Ndio mahusiano kati ya katiba na mwongozo. Jamani, na mpango mkakati. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Na mpango mkakati. Na katiba yetu imesema kwamba kanisa la TAG litakuwa na dira ya maendeleo ya kipindi fulani cha maisha yake. Jamani, haleluya. Kwa hiyo swala la mpango mkakati sio la Mtokambali, ni swala la kikatiba. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako acha kumsema sema mtoto wa watu, ni anatekeleza katiba. Rudia tena. Na sisi TAG, ili kusiwepo mchanganyiko katika mpangilio, katika idara zetu 12 na huduma, tumegawa rangi. Jamani, Bwana asifiwe. Kila idara ina rangi yake. Ninyi CS ni rangi gani? Blue na nyeupe. Ninyi ni blue na nyeupe. Wanaume suti nyeusi na nyeupe. Jamani, wanaume hao. Na sijui nyeupe na nyekundu, sijui nyeupe na nyeupe ndio wanaume hao. Ninyi WWK rangi gani? Nyekundu na nyeupe, WWK nyekundu na nyeupe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata miongozo usifikiri hiki kitabu kwa nini kimechapishwa kwa blue, kwa sababu ndio rangi ya CAs. Na mpango mkakati wetu blue ndio rangi ya CAs. Ila hii ni blue iliyokolea, hii blue iliyo kidogo tofauti, ndio tofauti ya vitabu viwili. Na ukitoka hapa hakikisha unavyo. Hebu muulize mwenzako, wewe una katiba ya C, una mwongozo wa CAs? Muulize, una katiba ya TAG? Mpango mkakati huu tutauza shilingi ngapi? Au mpango mkakati utauchukua kwa 2000 na ngapi jamani? Na 500. 2500. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimezungumza katiba jambo la 5 na mwongozo jambo la 6. Kwa hiyo andika mwongozo jambo la 6. Na CAs ni mwongozo na TAG ni katiba. Na kazi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba, kwa hiyo sasa una vitu vitatu wewe kijana Una katiba ya TAG, una mwongozo wa idara na una mpango mkakati wa idara. Haleluya. Vyote vijue, vyote vifahamu. Ukishindwa katiba, basi chukua mwongozo wa idara na chukua mpango mkakati. Haleluya. Wanasema mali bila daftari. Alafu bwana, mimi nawapenda CAs, yani wabunifu hawa watu. Very innovative. Huu mpango mkakati wameuweka pia kwa kifupisho, si ndio? Wame abbreviate toleo la mwanachama. Jamani, amina. Maana mpango huu viongozi wengi watakuwa nao, kila tawi liwe na mpango mkakati huu wa idara. Lakini wameweka toleo la mwanachama, abbreviated form, kakitabu kadogo tu unaweka mfukoni hapa namna hii. Una mambo hapa ya kuombea. Na haka nako mnauza shilingi ngapi? Aka 1000. Unaona, entrepreneurs but also innovative. Haka katoleo. Sasa mwambie mwenzako ukishindwa wa 2500 chukua wa 1000 basi wewe. Mwambie wewe utakuwa mtu gani ushindwe vyote? Twende kwenye jukumu la tatu la uongozi. Majukumu ya kiongozi wa kikundi cha kimkakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jukumu la tatu ni kuelekeza. Tunasema directing. Kuelekeza au directing. Sasa kuelekeza kuna mambo mawili. Kwanza, kuchagua watu wenye uwezo katika maeneo husika. Kuchagua watu wenye uwezo kutumika katika maeneo husika. Katika maeneo husika. Jambo la pili, kugawa majukumu na mamlaka kwa watu waliochaguliwa. Kugawa majukumu na mamlaka, delegating responsibility and authority kwa watu wanaohusika. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 2 unaweza kaandika hapo. Sasa ukiwa na mpango, dira ya maendeleo, ukiwa na dira ya maendeleo, hii dira inatekelezwa na watu. Jamani, Bwana asifiwe. Inatekelezwa na nani? Na watu. Kwani Mungu alikuwa na dira ya dira. Na ile dira unaona katika Biblia akachagua manabii, akachagua makuhani, jamani si ndio Akachagua wafalme, jamani si ndio Wafanye nini? Wasimamie ile dira na kuitekeleza ile dira. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kinachohusu watu na utendaji wao. Na tunaona waliofanya vizuri na waliofanya vibaya. Waliofanya vibaya tunajifunza kwao ubaya wao, ili sisi tusifanye kwa ubaya kama wao. Bwana asifiwe. Retardation. Wanatuzuia wale tusiige mfano wao, tusifuate namna yao. Waliofanya vizuri wale ndio mfano bora kwetu, wanatuchochea sisi tufanye vema, bora na vizuri kama wao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu aligawa majukumu katika kutekeleza dira yake. Akamwambia wewe utakuwa mfalme, wewe nabii, wewe kuhani. Jamani, haleluya. Na Agano Jipya pia kuna majukumu. Kisoma sura ile ya Waefeso sura ya 4. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 kuna majukumu. Warumi sura ya 12 pale. Ni sura ya 8. Sura ya 8 ndio, mstari wa 12 kuna majukumu pale, kuanzia mstari wa 4 na kuendelea kuna majukumu pale. Jamani, Bwana asifiwe. Wakorinto ukisoma sura ile ya 12 kuna majukumu. Jamani, Bwana asifiwe. Wa kwanza kote huko kumeandika majukumu mbalimbali. Sasa katika strategic leadership unagawa, unaangalia jukumu, halafu una machi jukumu na mtu. Bwana asifiwe. Sio mtu na jukumu. Unaangalia kwanza jukumu, mapana yake, marefu yake, uzito wake, halafu unasema jukumu hili kwa hawa nilionao, nani anaweza kulibeba? You match a function with a person. Bwana tukuzwe sana. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Ndio maana lazima uwajue watu, uwafahamu watu, uwezo wao na udhaifu wao. Na katika hili niwaambie vijana, unafanya the best you can, kwa sababu pia watu mbele ya safari hubadilika. Jamani, amina. Unaweza ukampata mtu mzuri sana kwenye jukumu, lakini akaingia huko akabadilika. Ndio maana unaona wako wafalme walianza vizuri wakaishia vibaya. Wako manabii walianza vizuri wakaishia vibaya. Lakini Mungu asifiwe, yuko Paulo alianza vizuri akamaliza vizuri. Hebu mtikise mwenzako, mwambie na wewe maliza vizuri. Toka utukufu hadi utukufu. Toka neema hadi neema. Toka imani hadi imani. Kutoka kiwango hadi kiwango. Jamani, haleluya. Usiwe nguvu ya soda, unaanza juu alafu unaishia chini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio nawaombea waimbaji wetu binafsi wa gospel. Mko juu, mzidi kupanda viwango juu, msishuke chini. Endelea kuchochea toka utukufu hadi utukufu, hadi Yesu anarudi. Si mnaniona mimi askofu wenu, nilianza kwenye kiwango na bado nipo. Jamani, haleluya. Kadri unavyozidi kuendelea, ubora uongezeke, uzuri uongezeke, uwezo uongezeke. Haleluya. Mwambie mwenzako pandisha kiwango, acha kushusha kiwango. Muulizeni mama yenu. Miaka 35 ya ndoa, yuko pale. Mmeonaje mke wangu? Bonge la mke. Au muulize baba yenu kiwango anapanda, eti baba kiwango kinapanda au kinashuka. We muulize. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo chagua watu wenye uwezo katika maeneo husika. Na mimi nakushukuru sana mkurugenzi. Katika uongozi wa TAG tumesema hivi, uongozi ndani ya TAG sio ufalme. Jamani, amina. Ni mbio za kupokezana nini jamani? Kijiti. Jina la Bwana libarikiwe. Ikitokea mtu amepewa halafu haperform, akabadilika haperform, ondoa, weka pembeni, weka mwingine. Jamani, amina. Kwa sababu tuna mahali tunataka tufike. Kuna mahali tunakwenda. Haleluya. Sasa kama huyu mwenzetu anatuvuta nyuma badala ya mbele, weka pembeni, anawekwa mtu mwingine. Yawezekana tuliweka mkono penye mguu. Kwa hiyo yule ni mkono, mpeleke kwenye mkono wake, kwenye mguu weka mwingine. Haleluya.